Anaweza akawa na impact mbele ya jamii yake. Na third, anaweza pia akatengeneza scalable business. Scalable I mean akajua the hiring process inayotakiwa, akahire right people, akatengeneza right system kwa sababu ya biashara yake. That's why hii program ipo. Na wao wanaohudhuria wako nje ya Tanzania, wengine wako mikoani, wengine wako pa Dar es Salaam, ndo mentees. Wengine wanakuja na wanachelewaga, lakini they always show up. Kwa hiyo nyie sasa mmepata bonus ya ku be part of their session, lakini pia it's added advantage kwako, lakini pia I count kama one of your sessions, so this is a bonus to you.
Asante.
Yeah. So kama wamejoin, muulize Irene kama wamejoin tuanze. Kuna form actually nataka ni print muijaze. Will it survive? So you need to ask those questions. Number three, what if ukiumwa? Zile daily operations zinaweza kuna mtu anaweza kahandle. Did you create someone like you? Kwenye leadership tuna five steps za kumtengeneza another leader. Step one, unafanya wakikuona. So unafanya waki. Step 2, unafanya naye. Step 3, anafanya ukimwangalia. Step 4, anafanya akiwa peke yake. Step 5, anafanya wengine wakimuona. That's how you create generational. Kwa hiyo unakuta huyu mtoto kama baba yake, baba yake kama huyu. So hizo vitu zote ni mfanyabiashara. Unajua kila mwalimu wa biashara au kila mtu anayekushauri biashara hakwambii biashara is everything. Yaani mfanyabiashara lazima ujue masuala ya kiroho, masuala ya kipesa, you need to know everything. Kwa sababu kuna compliances, ni sheria. You need to know a bit of it. Sheria gani zinakubana, matatizo yakatokea. Lazima ujue kuhusu masuala ya HR process. So you're going to hire somehow. Do you know any HR law by chance? Lazima ujue masuala ya management, leadership and such. So lazima, yani mfanya biashara, yani wewe never stop learning. Kwa sababu there are so many things zitakukuta. Na kama unataka kutengeneza biashara ambayo itakuwa kubwa, my dear, learn every day. Ndio maana nasema you don't need a coach, you need a mentor. A coach will just give you ile unaita nini? Dopamine, serotonin, itaamka tu bila yes, you see alichokisema. Then after that unaanza kubaki peke yako like kwa hiyo niende TRA au nianze manispaa? But a mentor will tell you don't go to TRA. Freddy, I have someone you should see. You see, a mentor is guiding you. Mimi before I didn't know the difference between a mentor and a coach. Coach atakupa dopamine. Be like, see, yani sisi mimi ilikuwa inanifaa, umeona? Yani we've got so many value. Then after that, your dopamine goes down like. Nakumbuka your training umeniambia ulifanyaga storytelling kwenye marketing. What happened? That was a coach. A coach knows what to say at the right time. So be like, but a mentor knows where to take you. Kwa hiyo that's the difference. Halafu la kwanza, la pili, ukiwa kama mfanyabiashara, hakuna mtu wala knowledge ambayo haiko meant purposely kwa ajili yako wewe. You never meet anyone by chance or a mistake. No, no my dear. Haujakutana na mimi kwa mistake. No, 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 no. There is something you're going to get or I'm going to get from you. Mungu anakuletea watu for two reasons. Kuna kitu umpe au kuna kitu akupe. That's it. Na kama hiyo transaction haijakamilika, wale watu hawezi kukuacha. Unaona mtu anaachika, anarudiana, wanaachika. Wewe what you guys doing? Wanaachika mpaka wapate kile kitu nasikia mimi simtaki tena. Yaani kuliko yule bora kifo. Yaani sasa the transaction is done. But before that, mfanyabiashara lazima ucount every scenario, every individual kama something to add to your business. So you meet some situations kwenye maisha yako ili ujifunze kama mfanyabiashara. Kuna saa ingine anaweza katoka TRA akakupelekesha ukapaniki, alafu baadaye kesi ikawa kubwa, alafu ukapata akili kwamba why did I panic? Ah, mimi ndo nimefanya imekuwa mbaya. So now next time ikitokea tatizo, you like namaste, namaste, namaste. Okay, so guys, did I do what? You want to think? Okay, so unataka kufanya 1 2 3 4. If I don't, 8 1 2 4.
Okay, let me think about it. So unajifunza, najifunza kurelax. Ndio maana ukisema biashara ni uadui, my dear, kuna this simple line ambayo iko between watu wa chini na watu wa juu. This line. So this thin line inaitwaga oven. And no one knows this. Ukiwa chini, wakati unajitengeneza kupanda juu, utakutana na hii line. Hapa, my dear, si unaona hujawahi kuonekanaga umelewa mahali? Kalevi kale ni mlevi yule dada, usimuone vile mstaarabu wapi, mstaarabu wapi. Sasa hii line, people are testing your limits. We will say anything kwa kutunga, so what? We don't care. Kwanza wewe ni tapeli na kikoba chini kile cha wanafiki. So this is testing you, na lazima kila mtu apite hii line. Hele, Mungu anapima kati ya watakaofaulu na watakaofeli. Unapotoka chini, unapofika kwenye hii line ya oven sasa, kunapokaangwa, unasemwa vibaya, unazushwa skendo. Wengi wanaona this is not the right life. Hii line wengi wakifika wanaacha, they give up. Say, this is not right. Yani hapana jamani, no, sio sawa. I need just to go where I am comfortable. Now this is called the comfortable place. So, no, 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 siwezi. Siwezi. Mimi komwe na, yeah, no, Duka Huru, I can't. So you go back there. So your life will be constant every day. Kwa sababu gani? Hutaki new challenge. Challenge is part of the process ili uvuke hapa juu. Sasa hizi vitu zote mfanyabiashara ni lazima ajifunze, ajue na apate mtu wa kumshika mkono. Wakati umekata tamaa, nakwambia close your eyes ili usione, shut masikio yako, haya, just slide your feet, there we go, there until unafika. Kwa sababu maisha, my dear, ya biashara hawatuambiagi. Hawatuambii. Unaweza ukaamka tu asubuhi ukashangaa moto umewaka dukani, ukashangaa, yani lot of can happen. Ndio maana lazima tuzungumze kuhusu legacy and security. Biashara kuna hizo, unaweza ukaamka siku moja tu ukawa chizi. Unajua ubongo wa mwanadamu uko kwenye this kuwa chizi. Any mwanadamu hivi anakuwa chizi au sasa kwenye kuwa chizi, most watu wanakuwa chizi afu they recover and do good. Wengi ambao hawajakomaa, hawana emotional intelligence, hawana self control, akifika that level anakuwa chizi na arudi. Sema, look at that guy was very smart. Nimesoma naye actually chuo. Guy was bright. Nini? I don't know. Karogwa. No, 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 no. Come on guys. Mbona tunazo Swahili tu? Sometimes amefika vitu ambavyo ameshindwa kuhandle. Because of what? Because hana security. Na ndio maana hapo ukiangalia tumezungumza kuhusu wengi wajasiriamali wanawaza kuhusu legacy and security baada ya kuchoka, baada ya kuugua, baada ya kupoteza biashara au baada ya kifo cha mtu wa karibu. But you need to think of this even now, kwa sababu eventually they will happen. Vitatokea tu. Utachoka, utaugua, something will happen. Sasa unapokuwa umeweza kujitengeneza vizuri, umejiandaa mapema, hii inakuwa ni rahisi sana to you. You don't even, yani haikushughulishi, unasema tu imetokea inaniumiza, lakini thank God nilishaanza initiatives. Ndio maana familia zinazojielewa tunasemaga familia mbaya zina roho mbaya. Hazina roho mbaya, zinasema my dear, si unaenda kuoa au kuolewa, hey, umeshajiandaa chochote? Anaomba mnichangie, like how much do you have? Mimi na milioni 2. Alafu unataka harusi ya milioni 100. Not serious. You see, kwa sababu gani sisi hatuandai mambo mapema? Na kutokuandaa mambo mapema ndo kuna hii kitu hapa. Kila kitu kwenye maisha yako lazima ukipitishe katika hii pembe tatu. Kuna hii pembe tatu iko hivi. Ina P ya kwanza, ina P ya pili na P ya tatu. Means prepare. Means practice. Hebu practice leo sijapata hata 100. Practice. Practice leo sijapata hata 100. How will I survive? Practice. Wacha hela benki, usishike kadi ya benki. Sema leo sitoi hata 100. Let's see. Kile kitunguu kimoja na ile nyanya moja, watu hawatakula. You need to practice incidents zikitokea. So you prepare, you practice, then you whatever, if you're presenting it, if you're practicing it, whatever. Lakini there are 3 P's: prepare, practice and present. So in life lazima uandae.
Andaa hebu sasa hivi hii biashara, kama mfano sijauza wiki nzima, hebu ngoja ni calculate costs zinakuwa kiasi gani. Sisi hatuangalii, ndio maana tunahisi kila kitu ni surprise. Nothing is surprise in this earth. We know we are going to die. We know tutaumwa. Lakini the problem is sisi na tujiandae. You be like, it's very rare bana, I'm too young. Pale unashangaa tu ule mguu na sielewi kabisa, daktari, imetokea tu ghafla. Kwa sababu ya professionalism, etiquette to say. Watu wanakuambia tu pole sana, lakini you lazima calcium inapokuwa utu uzima. Anakujibu kistaarabu, lakini alikuwa anasema kwa nini ulikuwa hujui unaumwa fala wewe? Kabisa, you should know nitaumwa, mwili utakuwa hivi, utashuka. So what am I doing? Ni supplement, nile vizuri, nipumzike kwa wakati, niache movement. So vitu vingi vinatutokea sisi tuna assume kwamba ni bahati mbaya. No, sio bahati mbaya. Ulikuwa unajua kodi inakuja. Did you plan for that? Ulikuwa unajua I'm a lady, naweza nikapata ujauzito. Did you plan for that? Sasa ni plan nini? Just in your mind. So hela, the problem tukiambia andaa unasema hela. Not hela. Prepare your mind kwa sababu security and legacy also inahusisha also your mind. Nyonyo mmeingia online eh? Haya, so tutazame katika two things. Legacy sio that fame watu wanafikiria. Sema Duka Huru sifi kawa star, kifa anazikwa na watu wengi. That's not legacy. Legacy wala sio followers. I have so many followers. This is why kama mfanyabiashara never never usiwe poisoned ama usiwe too drunk with that social media approval, like yeah, yes, yes, yes. Never be like that. Kwa sababu sisi we don't care about being famous. Kwa sababu by the way, let me tell you this guys, na msiseme na wachanganya. Mfanyabiashara ukiwa maarufu, you become the target. This you know, eh? You become the target. Na kama hujajipanga, it can even crush you. Nawapa true story for education purpose only. Dada yetu Sach kwa alikuwa ameleta bidhaa Tanzania, inaitwaje?
Mitumba.
Eh?
Alianza na mitumba.
No, ile product ya snail.
Snail.
Remember? So it did so good. Akawa, what happened? They crushed her.
Alipotea ghafla. I didn't know alipoteaje.
Yeah. And ngoja niwape elimu pia mjifunze. Ukiwa unataka kufranchise brand ya watu, let's say mimi naenda Ujerumani, Uturuki, Marekani, China, anywhere, nikakuta brandi nzuri nauza hizi taa, nikasema naileta kwa ajili ya Watanzania. Let me tell you something, kama mtaji wako ni wa katikati na wa chini, leta with your name. Yani sema hii brand mnaitwa nani? La, tunaitwa Nikon. Nikon. How much should I pay nitumie Duka Huru with your product? Lipia hapa na hapa, take the loan or anything, lipa later. So sokoni unaitangaza Duka Huru lights. So anyone brings another light, itaitwa another light, not Duka Huru light. But unapochukua brand ya mtu with the same name and you're bringing it in the market here kitanzania, watu watasema inaitwa nini? Nikon, Nikon. Let me just go for it. Atasagura, atasagura, ataikuta Nikon. Akikuta Nikon, ataileta kisirisiri kiwerevu, alafu that's why Snail ilifeli. Kwa sababu watu walimharibia soko. Na juzi kuna mmoja wa mwanafunzi wetu pia anauza ile misfia. Ile mafuta ya misfia unajua? Basi aliyeleta kuyauza, kuna mtu akaenda maarufu tu, na huyo mtu pia alienda pia ni mwanafunzi wetu, anapenda kucrush watu. I think you know. Akaenda akasema nimepata chimbo lake Dubai huko. Yule akamwambia nitakufunga, nitakufunga. Lakini hakusaidia na akaja akayauza. Nothing they did about it. Kwa hiyo kinachokufelisha kwa sababu wewe unachukua product na jina la mtu. Wanaofanya hivyo ni hawa watu wa juu, hizi corporation kubwa. Kama GSM akifranchise KFC, you can never do it. Hata utengeneze kuku kama KFC, the KFC will be the KFC. Kwa sababu one of the thing ambacho watu wakubwa kwenye soko wanacho, sisi hatuna. Those people are good in monopolizing the market. Let me show you something. Coca-Cola na how many line of product?
So ana Coke, right? Alafu ana Fanta, right? Alafu ana Sprite, alafu ana, so let's say seven of them.
Fanta ziko kama tatu.
Minute Maid nadhani pia
Sparletta. Sparletta. So tuseme seven line of product, right? Wewe leo ukajichanga na lako ukatengeneza bidhaa ina taste kama Coca-Cola because people love Coca-Cola, right? Na ukatengeneza the same soda taste like Coca-Cola. Ukaingiza sokoni, ukaisikia Coca-Cola inauzwa shilingi 600 na ukaingiza sokoni ukauza shilingi ngapi? Ngoja nikufundishe hawa watu walivyo wabaya. Hizi corporation kubwa ni, sijui nitumie lugha gani, ni wauaji. Ukisikia biashara ni vita na ni uadui, hawa ndo wanaujua. What they do, they never compete, wanakusuffocate. How? Ukiweka 600, wao wana calculate production cost. Production cost labda ni shilingi 200, wanauza ile bidhaa 250, wana kill the market price. Sasa kumbuka wewe una only one line of product, one. Wewe huwezi kushuka mpaka 250, so unaanza kusuffocate, afu they look at you like, "My dear, utasuffer." I'm like, "Okay, let's see how far you can go." Sasa unaenda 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 unaenda, wakitaka kabisa hii. Sasa jiulize sasa, kama wanauza 250 kwenye uzalishaji 200 wanaweka shilingi 50, wanapataje sasa faida? Wanaenda kwenye Fanta na Sprite na Sparletta, kwenye zile product zingine wanatengeneza shilingi 10 10, wanaijazia hapa. Ndio maana kwenye biashara have line of services, line of product. Wakikill moja, tembea na nyingine. Ukiwa ni mtu wa minority uko tu hapa hivi, my dear, siku akikucrush unaanza, "Mchungaji, niombee." Atakwambia, "Nimeshakuombea na Mungu alikubariki, hukujiongeza. Hukujiongeza. Mungu alishakubariki. What is wrong? Hukujiongeza." Sasa makampuni makubwa huwa wana tabia kusuffocate, kuwasuffocate wafanyabiashara wadogo wadogo. Now let's go back. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tujifunze, ujifunze one thing. Lazima tufikirie about our security in business. Lazima tufikirie about the legacy as well. So what legacy is? Legacy sio that fame ambayo sisi tunafikiria. Legacy is actually something watu watasema about you, and that's legacy. And legacy inakuwa hivi. Kama tunazungumzia legacy, tunazungumzia nini so far huyo Dukahuru, so called Dukahuru, amesha achieve mpaka sasa hivi in the business. Ambayo tunazungumza kwenye legacy, hata sio mali. Kuna watu wanafikiri nikishakuwa na utajiri mkubwa sana, man, I have a legacy. You don't have a legacy kwa kuwa na mali. Kuwa na mali, legacy ni value ambayo watu wanaipata kupitia wewe. That's the value they will speak about it. Na ile value ambayo wanakuja kuizungumza, watakuja kuzungumza in terms of maarifa, uendelevu ambao kutokana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Tukizungumza sasa hivi mfano kama let's say Bakhresa. Bakhresa alichokifanya kwenye legacy, ameanzisha biashara alafu watoto wake walivyokuja hawajawaambia warithi, kawaambia create another line of product the same same as my business model. So zile soda soda unaziona za watoto, umeelewa eh? Yaani guys, lazima tuongee mambo ili tujibadilishe na sisi, kwa sababu sisi ni familia ambazo kila mtu anakuangalia wewe. Kwa hiyo unatupa milioni 3, tuna shida hapa, sio tuna hela. The problem is na sisi hatutaki tuwape fursa. Come, I'm Dukahuru, fungua shule pale, nafundisha digital, I will support it. So inakuwa Dukahuru na line of service, kuna shule, fungua production studio, tutaomba kazi za watu tuwafanyie content, fungua ili sasa watu wasikuangalie wewe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu uendelevu ni kwamba after wewe kufungua biashara yako, what else, what came after, nini kilitokea, nini kilikuja after, that's the legacy. Kwa hiyo angalieni sasa hivi zile chuki za ndugu, marafiki na jamaa, ni kwa sababu we never share that, amna mwendelezo. Lakini cha pili, there is no value, thamani in that, na hakuna any knowledge from that.
Ndio maana kwenye tunapozungumza kuhusu legacy tunazungumza mtu ambaye ameacha legacy, I mean, ameacha knowledge, kaacha value na kadhalika. One of that legacy ni kitabu. So mimi sasa hivi nikifa, Jamali wangu akikua, akaja akasoma hichi kitabu, akasoma kitabu cha Usiite Kabla Hujasema ni Mwaka Wangu, hajasema kitabu cha Mitandao Inavyolipa. Akaja kusoma anasema, ila mzee bana watu wamemsema vibaya, ila alikuwa na akili sana. Si unaelewa? Mzee watu walimsemaga tu alikuwa hatujali, lakini mzee alikuwa na akili sana. Hii yote ni maarifa yake. Mzee naye alikuwa anasoma sana. So at least kuna kitu kinabaki. Rodrick ukimsoma hapa, Get Connected, The Art of True Networking. Mwanae hata akiambiwa maneno gani na ndugu jamaa na watu majirani atasema tu, wewe mzee wangu alikuwa na akili sana. Wewe kuandika madudu yote haya. That guy is smart. Kwa kuna kitu ambacho kimeachwa in terms of legacy, kimeachwa nini? Value, thamani. That value itampa maarifa au utekelezaji wa kitu. Kwa sababu unajua ubaya ni kwamba watoto wako wanachukua motivation kutoka kwenye familia yangu. Familia yako inakuwa motivated na mimi. No. I should be motivating them only this portion. 10 to 20%, not more. Ndio maana waangalia Waarabu na Wahindi, they have this covered. They are very careful. Hatutaki uje umotivatiwe huko na Mmasai, sijui na Mnyakyusa, sijui na Mchaga, hatutaki. Wao wana create shule zao, community zao, they know the way ku motivate watu wao. Kwa utakuta hata ukisoma shule moja na Mwarabu na Muhindi, eventually baadaye hatoteseka kama wewe. Utasikia tu anauza duka la babake, sio ni they have their system. Kwa hiyo wao wame build their legacy in terms of thamani, in terms of maarifa na uendelevu kwenye kazi wanazozifanya. Na kile kitu pale kinaweza kukachukua karne na karne baada ya wewe kufa, kuchanganyikiwa, kufunga biashara, kinaenda karne na karne. But mimi na wewe my dear, when we die, we die. Nothing is left. So maswali ni yale ya kujiuliza, ndio tulikuwa tunataka document iprintike. If I leave my business for at least a month or two, will everything be the same? Eti nyewe wa online niulize swali. Ukiondoka kwenye biashara yako mwezi mzima, haupokei simu, haupatikani wala huendi, mambo yatakuwa sawa na yalivyo? Guys, kimya means no. Eti Nyonyo, Jackie, Amina, ukiondoka mwezi mzima kwenye biashara yako, mambo yatakuwa sawa na yalivyo? Au majibu hamna? Haya, silent means hamna majibu. So means hayatakuwa mambo sawa na vile ukiwepo. Kwa nini? Kwa sababu hatufikirii building our business, tunafikiria kupata pesa. Kuna tofauti kati ya mchuuzi na mfanyabiashara. Hadi serikali wamecategorize hicho kitu. Wanajua tu hivi, hawa watu ni wachuuzi na hawa ni wafanyabiashara. Mfanyabiashara, tofauti ya mchuuzi na mfanyabiashara, mfanyabiashara ana system, mchuuzi hana system. Yaani wewe nikikwambia sasa hivi nielekeze exactly unavyofanya upate pesa, haujui. Napata oda, mtu anaweza akanipigia kapata oda. Unapataje yule mtu? Ni kama rafiki labda ameniona mtandaoni. Yaani you have no clue. Yaani wewe mambo yanatokeaga tu. You have no clue. Kwa sababu gani? Au focus kwenye ku build a system. Build a system. How do I get people to come to me? Na post Instagram. No, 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 no. What am I posting on Instagram? Nafundisha. What is it that ninachokifundisha? Nafundisha kuhusu na sijapata picha bado. Yaani mpaka upate clear picture ya nini ninafanya ili nipate ninachokipata. Unajua tukisema fanya mpango uongeze income, problem is not that. Problem is I don't know even how I get that income. So what to do to increase the income? Sasa hata sijui kwa sababu gani, I don't know what is it I'm doing to increase that income. Kwa hiyo tunaposema mchuuzi, mchuuzi hajengi mifumo, mchuuzi anatafuta pesa.
Jamani, kwani hili darasa limeshaanza au bado?
Amina.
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 Eh?
Namuona bado.
Pole.
Mwalimu anakunywa chai bado.
Hapana, nipo hapa
Mi naona kama kunaandikwa alafu sioni watu wakiongea.
na ninawauliza ninyi mko kimya, mnijibu.
Hatukusikii.
Sijakusikia.
Hapa mmenisikia?
Eh, hapa tuko sambamba mwalimu.
Bora maana mwanzo nimewasema sana, bora hata mnani sasa hivi amkunisikia.
Hapo tunasikia.
Haya mwalimu.
Haya, nimekuwa
Au ndo ile sema ondoka usemwe.
ondoka usemwe. Nilikuwa nimeuliza swali la mwanzo Amina.
Mhm.
Ehe, maana kama mjanisikia ngoja ni recap haraka haraka. Tulikuwa tunazungumza kuhusu kutengeneza legacy au urithi kwenye biashara zetu. Tulikuwa tunazungumza vitu kuhusu followers, kuhusu maarufu, kuhusu mali ulizozichuma. Na tukasema hizo sio legacy. Legacy ni ile thamani ambayo inabaki, maarifa uliyoyaacha au uendelevu wa kitu ambacho umekianzisha. Amina, wewe una nani ofisi kubwa inafanya skin aesthetician. Sasa kama wewe ni mtaalamu wa urembo wa ngozi, mwendelezo utakuwaje? That's legacy. Ikiwa unapata pesa tu na biashara yako alafu haina mifumo ambayo inatambulika au wewe unaielewa, ina maana hiyo sio biashara. A business ni ile ambayo ina system ya kujua how I get customers, how I make people pay, how I make people stay. Ikiwa hujui majibu, yani mimi nafanyaga nini napata wateja? Ah, kuna watu wanaambianaga, si kuna, my dear, that's not business. Business ni ile ambayo unajua for sure. Yani mimi nikitaka kupata pesa I do 1 2 3. Either ni kidogo au kubwa, you need to know. Sasa tunapotengeneza mifumo ya thamani au mifumo endelevu, lazima tuwe tuna majibu ya nini ninafanyaga mpaka napata wateja. Hapo ndo tunasema hii biashara ina system. Biashara nyingi hazina system kwa sababu gani? Wafanyabiashara wengi ni wachuuzi. Wachuuzi ni watu ambao they just care about getting the money. We don't care about the system. Leo nikiingia Kariakoo nikikata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, natoka na 300,000, 400,000, 500,000. That's all I care about. Wewe ni mchuuzi. Na hata serikali pia ina categorize watu wafanyabiashara wachuuzi na wafanyabiashara wakubwa kwa sababu ya system. System, hauna system ya kutengeneza biashara na kadhalika. So in terms of legacy, wewe hapa hautatengeneza any legacy. Kwa sababu gani? Kwa sababu legacy ni ushahidi, is that proof kwamba ulikuwepo na ulifanya 1 2 3 4 5 6. Na once a business has a system, unaweza kupumzika at least hata one month bila kuja kazini na ikafanya kazi. Swali likaja, Amina au Nyonyo, how long tunaweza tukapumzika na biashara ikaendelea kama ilivyokuwa inaendelea? Mwezi mzima tukikaa tupokee simu wala twende kazini, mambo yatakuwa hivyo hivyo au tufanye
Tufanye kidogo. We are getting there.
We're getting there. Safi, safi. If we know the problem, we can fix it. Kwa hiyo let's fix that ili tujue kama we are creating something ambacho kitaweza kuishi, ina maana tunaanza kudevelop our succession plan. Kama tunaweza kutengeneza succession plan means, Amina, at some point biashara yako mtu atapokea kijiti. At some point kuna mtu mwingine anaweza akatengeneza na something from your business model. At some point hata tukiondoka that business will survive. Lakini kama we can't create that, Amina, tutaondolewa duniani, which is tutakufa. Yani kuna sentence ambazo tusiziungeunge. 'Cause you know why? Kwa sababu tunajua kifo is coming, tunajua maradhi are there, tunajua matatizo are there. Sasa kama we know everything, lazima tuwe tunatengeneza plan ahead. Hatutaweza kupambana nayo matatizo, lakini just being ready for yale matatizo inasaidia kidogo. At least wataalamu wa saikolojia wanasema at least 40 to 60% kuya ease yale matatizo once umejiandaa nayo. Kwa hiyo let's create a plan kwamba if I go now, will my business survive? Yes. How long? 6 months, 3 months, 1 year, 2 years. Then after that itakufa. Sasa nini nifanye ili isife? Hiyo ni moja. Mbili, if I go right now, mimi binafsi jina langu litasurvive? Je, litazungumzwa katika ubaya, katika uzuri, katika thamani ipi? So unapima vizuri. Na mjasiriamali anayefikiria legacy ataacha kujenga biashara ya leo na ataanza kujenga biashara ya kesho. What do I mean about that? Kuacha kujenga biashara ya leo na kujenga biashara ya kesho ni hivi.
If we need to get money right now, right now we need to get money. Mimi I tell you, naweza nikakutengenezea 1 oh 10 billions now. Ask me how. 10 billions now. Lakini let me tell you something. Baada ya mwezi, miezi miwili, either tufe, either tufungwe tupate maradhi makubwa, or either tufilisike tusipate hela tena. You see the problem? Kuna mtu mmoja anaitwa Charles Ponzi. Charles Ponzi, sijui mnamjua. Unamjua Charles Ponzi? Ndo alianzia kitu kinaitwa Ponzi scheme. Charles Ponzi alikuwa na hiyo mentality na vitabu vingi vikaandikwa kufundisha kosa la Charles. Charles alikuwa anataka quick cash. My dear, kupata quick cash ni rahisi sana. Nikufundishe kitu, ingia mtandaoni leo. Chukua picha yako pale dukani kwako, sema, jamani kina mama, habari za leo, nimekuja mbele kama mwanamke mwenzenu. Kuna kituo nilienda, niliumizwa sana, kina mama wako pale hata matambara hawana, they are starving. So what we do is tuna donate kwa watu wote, kina Dukahuru nyie msikae kimya, chochoni chochote kitu chochote kitu. How many people give you that money? Lot of them. Alafu ukienda unatengeneza picha tatu nne tano barabarani, mitaani na vile watoto yatima, una post alafu unaandika proposal bank. Kuna watu wananyoosha andiko, ujue andiko vizuri, benki anakupa hela. You get a lot of money, but how long will that money stay? That's the problem. Ndio maana siku haya nayafundisha hapa, sizungumzi kwa mtu anayewaza sasa hivi, nataka ila ninunue kigari changu. This is not a class for you. Tunazungumza something will live for 5, 10, 20, 15 years. Kwa nini? Kwa sababu it's better. Alifuatwa mtoto wa, ni mtoto wa Will Smith, mtoto wa nani? No, sio mtoto wa Will Smith. Mtoto wa nani alifuatwa ule? Akaambiwa hivi. No. But let me remember the story. Lakini the story goes like this. Alifanya kitu, alafu kwenye Hollywood movie wakatumia mziki wake, ile soundtrack. Wakamwambia tunakulipa dola milioni 3. No, nitakumbuka that story. Very famous. Nimesahau the person. Dola milioni, akasema sitaki dola milioni 3, akataka dola milioni 300. Akamwambia hatuwezi kulipa that amount. Akasema basi nakushtakini. Tusishtaki. Usituletee lawsuit. Tukae tu discuss. Akamwambia kama hawezi kulipa dola milioni 300, mimi naacha kesi. Mama yake akamwambia njoo mwanangu, kaa. If they give you 300,000, $300 million, what you going to do? What you going to do, son? You going to smoke weed and sniff all the drugs out there? No, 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 son. Do like this. Every production they do, wakupe 10% profit ya ile kitu. Saini mkataba for 100 years. Dogo mpaka leo ni millionaire. I'll remember the story, nitawaambia. True story. Akawaambia kila mwezi wakupe 10% yao. Ile 10% unajua ni shilingi ngapi? Ni kama dola 200,000. 10% profit dola 200,000. Lakini anaipata for 100 years. You see that brain? So this is yule mama ni tajiri. Tajiri huwa hataki kula mkate mzima. Tajiri anakula slice, slice, slice. Maskini ndo anataka leo leo anunue gari kali, awe na mwanamke mzuri, aende dunia nzima azunguke. Tafia hapo. Mimi niliambiwa hivi, kwa wazungu wanasemaga never bite off more than you can chew, right? Ukikata tonge kubwa litakunyonga badala ya kukushibisha. So kwenye kutengeneza legacy, mfanyabiashara think of something ambacho kitakupa shilingi 200 daily for 100 years. Naweza nikakupa mfano kabisa. Wachaga oye! Ah, tupo eh. Wachaga oye! Mbona online Wachaga hamna? Wachaga online hamna?
Oe.
Wasukuma oye! Sasa Wachaga, Wasukuma, Wamasai, Wajaluo, kuna makabila ya kwanza Tanzania unayakumbuka eh? Na Afrika Mashariki. Ni makabila ambayo they know this principle. Mchaga anaweza kawa na kaduka kake pale na kuambia ndugu yangu anakaa na kiduka chake pale. Anakota 2,000 ya kula kila siku. Wewe unasema tu kendo umechafuka hapo, anakuangalia anasema tu hivi, wewe zako si unakula nyingi zitaisha. Na zitaisha.
Mwalimu wa zamani.
Eh?
Wa zamani.
Hao wa zamani. Basi wa sasa hivi kuna wachache wamebaki wako hivyo. Wamebaki wachache. But hii principle ndo iliwafanya wakaweza kusustain maisha yao.
Kwa sababu gani? Principle ya kidogo kidogo. Nikikwambia sasa hivi chukua biashara ya Bakhresa isimamie, utafunga. Imagine anauza nazi shilingi 100. Do you know how much it costs kutengeneza nazi ya 500? Packaging ile ni shilingi 200. Alizungumza siku moja akasema siwauzie watu maji, nawauzia ile package. Unakumbuka the interview? Kwa sababu ile package inatengenezwa shilingi 200, package moja 200. Na nazi inauzwa shilingi 500. Sisi tunafanya biashara tupige hesabu. So usafirishaji shilingi ngapi? Shilingi 100. Jumlisha na 200, 300, baki 200. Haya, kodi, mishahara na kadhalika, ikatoa 100 tena, baki shilingi 100. Na ile 100 sasa mengineyo. Na huwa natamani kusema mtandaoni, kusema kuna vitu vingine najizuia, isigaleta imani tofauti. Wanawake wengi mnahisi wanaume ndio tunasimamia biashara zenu. No, hatuhusiki. Unakuta unaishi na mume vizuri, biashara inaenda vizuri. Akifa akikuacha, ashaondoka, sasa nitafanyaje biashara? Inakwenda. You did it. He supported you financially. Yes, but nani alikuwa anarun biashara? You. Uwaga nyinyi mnapoteza morali and everything goes to crash like I'm just all alone. No, everything can go smoothly. The problem is nyinyi mnatengeneza scenario in your minds kwamba if I think like that, naanza kutengeneza mipango sasa hivi. So very very soon utashangaa I have this plan, I have this plan, kwa sababu I'm thinking mwisho wa safari itakuwaje. So now let's break down sasa nguzo za kuanza kutengeneza that legacy. So if you want to build that legacy, kuna vitu ambavyo we need to really really think of. Cha kwanza, kuna value based legacy. Kwenye watoto wa kiimani wa Kristo na Waislamu, waga tunasema Mungu anapendezwa na tabia njema. Kwa hiyo cha kwanza lazima sisi tuanze kuwa na tabia njema, na moja ya tabia njema sio kuwafanyia watu wema. Jamani, I wish kama hichi kitu nitakuwa ni post Instagram. Katika moja ya sifa ya tabia njema sio kuwafanyia watu wema, ni kujifanyia wewe wema. Wewe umejipeleka spa lini? Umejinunulia your favorite ice cream lini? And shame on you if you think watu wengine hujawafanyia wema. You do to yourself first, ndio unawafanyia wengine. Maandiko yanasema jipende, wapende wengine kama love yourself first, then love others as well. Ndio maana watu wengi tunaowapenda hata mitandaoni ni wanaojipenda. If you want people to love you, love yourself first. Kaa pazuri, safiri vizuri, kula vizuri, ongea vizuri, nukia vizuri, usikie yani unavyojipenda. Mimi nakubaliki. But ukiwa unasema tu mimi nakupa chochote kitu, nywele ziko hivi. Mimi nakupa chochote kitu, nguo liko hivi. Unasikia tu hivi? Ndio kwa ovyo hata hajipendi, wanakuchukia. So tukizungumza kuhusu value na meaning, value based legacy kwenye upande wa tabia, tunataka mtu ambaye akiondoka anasikia hivi, he was very smart, very presentable, always looking sharp. Alafu alikuwa ni mtu ambaye hapotezi muda. Time ya kula anamwambia guys, let's stop, let's eat. He loves himself. Yani this is how we remember this person. That is, remember to love yourself. Nyonyo, love yourself my dear.
Sawa mwalimu.
Amina, love yourself. Amina, unatuonyesha tu sisi, mimi nawatengeneza ngozi zenu na kadhalika. Amina, kuna siku spoil yourself lady. Spoil yourself. Kwa sababu watu
I always spoil myself, mwalimu. Mi hapo sichezagi kabisa na spoil hasa.
Hello. Sasa wewe, when you love yourself to that level, people look at you and say, wow. You see? Na watu wengi ambao tunawazungumza, hatuzungumzi mazuri yao bila kutaja karakta yao. Alikuwa anajipenda, sijawahi kukutana na yule jamaa hanuki. Sijawahi kukutana na yule jamaa sijui hajachana nywele. So tunazungumza tabia yao na misimamo yao. So ukisema kusema mimi nataka nipende watu, watu wanakuangalia kwanza, wewe unajipenda? Ndio maana watu wanasema
Mike hiyo
hizi hapa.
zinasikika hapo?
Yes, zinasikika. Watu wanasema hivi, nawaona vijana mtandaoni wanaposti maisha makubwa makubwa, alafu watu wanawashobokea. My dear, the cheat code is we love them because they love them. You see? Haya, kwa hiyo first of all we need to love ourselves to Tujipende na tuwe tuna misimamo binafsi. Ukisema mimi siitwi usiku wa manane na usiende kweli. Ukisema mimi I don't do that na usifanye kweli. Mimi silagi cha na usifanye kweli. Kwa sababu gani? Misimamo yako pia is something to remember. Mimi my late father alikuwa, kwanza my father amezaliwa 1942. My mother akazaliwa 1943. So you know how old are they. My father died. Babangu alikuwa anaitwa Mzee Maglas. Ni ana misimamo. Alafu siku moja kakaangu mmoja ni marehemu kubwa mwaka 81, 82. I remember the story kama ni hivyo. Mwalimu mkuu wa shule alimpiga kibao. Hasa yule mwalimu alikuwa amevaa pete, ile pete ikamkwaruza. Mzee alikuwa ni vice president wa Philips Industries. Akawasha Land Rover yake, wanaona ni zile ambazo pale mbele unafanya hivi ndo zinawaka. Akaiwasha, akafika pale shule, akashusha glasi yake, ilikuwa maglasi makubwa yale kama unakumbuka ya Kijerumani yale. Akatoa glasi yake akamfuata yule mwalimu, akamzaba makofi pa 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 pa, afu akamwambia hivi, "Next time never beat my son." Afu akaondoka. Yaani mzee ni mkorofi. So watu, mimi nikajua ni kitu kibaya. Mzee alivyokufa, siku ya msiba wanasema tu hivi, mzee alikuwa na misimamo, alikuwa kitu kibaya kibaya kizuri, ni sifa kumbe. So you understand, legacy also inaweza kuwa ule msimamo na tabia yako. Regardless watu wanasema wewe ni mkorofi, you're too tough to deal with. Yes, be that way, kwa sababu watu wanataka someone they can walk all over you again and again and again. So usiwe so easy watu kukutumia au kukuumiza. Remember to love yourself. Jamani, love yourself. Haya maisha ni mafupi sana, miaka 60 ni mifupi sana jamani. Love yourself. Kitu cha pili kwenye legacy ya biashara inaweza kuuawa kwa sababu ya one thing. Ukiwa na uadilifu mbaya, ukiwa na nidhamu mbaya, ukiwa na kiwango kibovu cha ubora, lakini pia ukiwa unaishi na watu kwa ubaya. Unajua kuwatendea watu ubaya, ndio maana mimi I've never, sijawahi kumfundisha mtu kafanya ubaya huu na huu kwa wafanyabiashara wako. Sijawahi. Na hata kama I know, me I know very dirty secrets and dirty ways to do business, lakini I've never done that. Kwa sababu gani? Walivyosemaga karma. Hivi unajua yale maneno ya wazee, ya wahenga, hayatakuacha salama. Mpaka umri uliofika kuna idadi ya maneno ushakutana nayo na ushaishi nayo. Tusiongeze idadi. Tusiongeze idadi. Ukiwafanyia watu kitu, utafanyiwa na wewe kitu. Kwenye biashara, mimi mfano naweza nikakwambia namna ya kuuza jeans na ukaua uuza jeans wote. Tukakaa tukaanza kufanya research, kitu gani kinaweza kutrigger watu kufanya maamuzi haraka haraka? Ni fear. Kama ni hofu, hofu gani ilipo? Hofu ya labda ya kiafya, hofu ya kifedha. So tuna trigger hofu ya kiafya kwa watu. Let's create content from hofu ya kiafya ili tuuze jinsi zetu. Sema, jamani, sitaki niwafundishe kina dada, lakini kina dada ambao mnawashwagwa mkivaa nguo au mkivaa nguo mnavimba, au saa ingine unaweza kupata hata some layers kwenye skin yako au kichocho cha ajabu. Sasa kama unavaga jinsi, kuna denim jeans kibao ziko hapa na wauzaji ni wengi wanauza bei rahisi. Zile zinachovya rangi na ile rangi ina kemikali inaitwa sijui lelelele, ni wrong. Nakupa mfano, jinsi zetu hizi, chukua hii kemikali sijui acid weka lelelele. So I can trigger fear za watu through afya yao na wakaja kununua jinsi zangu. Lakini let me tell you something. What goes around, na wao watakupatia engo na utachomoka. Yaani hautachomoka. Sasa engo yao wao, unajua ubaya, ile engo ni ya kukumaliza kabisa. Kwa sababu retaliation waga ni hainaga limit. Unaweza ndio maana naambia usianzishe vita, but maliza wewe. Yaani wewe always finish it. Usianzishe ugomvi, but maliza. Anayeanzishaga aanzishi all the way. Anayemaliza anamaliza all the way. Ndio maana hapa naomba niwatenge wanaume, sorry Ali. Sisi wanaume waga, some of us tunaanzisha ugomvi kwa wanawake. Alafu mwanamke anamaliza, sikia wanawake ni wauaji. From that, kwa sababu retaliation waga ni mbaya. Na some of the ladies pia wanaanzisha ugomvi kwa wanaume, alafu mwanaume anamaliza, sikia ni wanaume ni lakini in reality aloanzisha alianza kidogo, si anakupuka. Sasa nasema nini? Nyundo. Kanipiga nyundo kaniua. Nani alianzisha? Wewe ulimfanya hivi, yeye akarudisha na nyundo. Uoga wewe unapiga konzi, anapiga nyundo.
Iko hivyo, ukipiga nyundo unapiga bunduki. So uwaga inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye biashara usiishi na watu kwa ubaya wa kuutaka. Kama unaweza epuka. Kama unaweza epuka. Mimi juzi niliambiwa na mwanasheria, kaniambia hivi, kuna compliance officer wangu yupo ambaye anashughulikia masuala ya SDL, pay za TRA na kila kitu. Huwa ana submit monthly, sisi hatuendi, yeye anatufanyia kila kitu. Akanitumia message akaniambia, Shams, naomba nikudraftie attorney order, ni barua itatumwa kwa watu ambao wanatumia Duka Huru vibaya, kwa sababu Duka Huru sio wewe, Duka Huru ni kampuni. Nikudraftia, nikamkatalia, nikampigia Rodrick Nabe. Nikamwambia, kaka, nimeambiwa niandike barua, niandikiwe barua na mwanasheria iende kwa watu ambao wanazungumza Duka Huru kwa neno baya, kwa sababu wanaharibu reputation ya kampuni. Rodrick akaniambia achana nao. Achana nao. Kwa nini? Rodrick ameconsider hauna haja, kuna nzi apigwi na risasi. Yaani
Amekaa na wake zake sasa hivi, sijui kama atakuwa online.
so Nyonyo, kwa nini hata umweke hadharani hivyo jamani? So Mr. Kombo
Kwa ubaya mwalimu, si kweli amekaa na wake zake leo Jumamosi mapumziko.
kweli kabisa. So huyu Mr. Kombo ana shule za chini, za kati na juu, na ana vyuo. Oasis Schools, ana Oasis nini. So ana vyuo hapa Zanzibar na hapa, ana shule, ana hospitali, group of companies. Lakini juzi mwaka jana akaniambia anaenda kusoma CFE. Akasoma CFE, ile Certified Financial Educator. Akatoka CFE akaja kusoma tena kozi nyingine ya leadership. Akatoka leadership. Lakini havihusiani. Yeye ana shule na anasimamia shule, hospitali anasimamia binti yake, chuo anasimamia kijana wake, lakini anajifunza funza. Sasa hivi anajifunza content creation na anafanya content kwa Duka Huru. Ndo mtu mzima pekee kwenye Dar es Salaam anafanya content. Partner wake ndo huyu Nyonyo, huyu ndo accountability partner wake. Alafu kuna mwingine naye ambaye nimemlazimisha Kombo ya partner wake ni director wa Camel Oil, yule Salim Babdi. Naye ni mwanafunzi wetu, sema aingia kwenye magrupu hivi. Yeye pia ni mtu mzima lakini ameenda paka kwa John Maxwell Marekani kujifunza. Kwa nini? Anataka kuongeza kiwango chake cha ubora. Ameenda kwa John Maxwell Marekani kujifunza, akaja hapa akajifunza leadership kwa Rodrick Nabe, kaja kwangu anajifunza digital na content creation. Just what? Afanye content ya nini? Director wa Camel Oil. Content ya nini? Apeleke wapi? Lakini I just want to know this. I don't want to be left behind. I just want to know, Shamsi, unajua. If I know these things, it makes me belong. I have that sense of belonging. Like, unajua kuna watu ambao wanasema hii era ishatupita. Kajitoa. But when you learn it, you have the sense of belonging. Like, najua hivyo vitu, I don't want to do it. Lakini najua. Ukitaka kutengeneza content kuwa na vitu vitatu, hook board na CTA. CTA ni the call to action. So okay, well, kumbe ufanye kwa sababu it's a choice, not because you jui. So kiwango cha ubora chako lazima kiongezeke kila siku. So lazima tu ujifunze kitu kimoja, unajiongeza kila siku maisha yanavyoendelea. Lakini pia ili uendelee kuzungumzwa lazima uwe na identity. Watu wa kuzungumza kama nani? Lakini pia haya ndio nasema saa zile lazima mjue nini kinaleta wateja, nini kinafanya wateja wananunua. When you know these questions, utakuja kujua kwa nini Duka Huru inapendwa. If Duka Huru brand inapendwa, why? And why people believe and trust in Duka Huru? Why? Why others also? So when you know in reality why brand yangu inapendwa, it is easy. Utakuwa ndo unajua my strength. So hata washindano wakija 300 unasema tu mimi I have that weapon. Nikitumia hiyo yote hawa are down. Because I know nini kinapendwa. Umenielewa eh? Wasanii wanajuaga, wanajua nyinyi mnapenda skendo. They give you scandal every time. Atamshika mkono Nandy akati Billnass yupo, atamshika na intimate pose, alafu atapost, utaanza hivi. You see, mimi nilijua tu wanawake wasanii kwenye mahusiano hawezi angalia Nandy na nani. So they know mnachopenda ni hicho. So wanawapelekea tu hizo maskendo skendo. That's how they go. Alafu saa nyingine unaweza kutengeneza aibu makusudi ili sisi tukaangalie na vitu kama vile. So they know how wanasimama. Lakini pia this is so important. Ulisimamia nini hata kilipo kugharimu? Mimi naomba nikupe, niwaambieni kitu. Sisi na Duka Huru na timu yetu yote tunasimamia ukweli hata kama itaharibu sales zetu. If I tell you right now, nunua fake followers, ongeza fake likes, hey, fanya masponsor hadi utatoboa. I'm telling you ni uongo. Fake followers wanaua organic engagement. Fake likes zinakuridhisha tu, lakini no result out of it, no conversion.
But we know the trend kwenye soko ni kelele hizo. Fanya sponsor, ongeza followers, kuwa na followers wengi. We know. Na sisi tunge dive in that trend, tungepata more conversion, but we don't do that. Tunajua traffic ya watu wengi sasa hivi walivyo, wamemaliza chuo, wana madegree, wengine hawana kazi, wengine wana ajira hazina mishahara nani wa kutosha. The desperate. Tunajua watu wana desperate ya pesa. We can create anything out of it na tukapata pesa. But we know inatucost, but we don't do. You remember mwaka jana Januari nilianzisha kitu kinaitwa Bahasha Challenge. Unakumbuka eh? Mliona hiyo content ya Bahasha Challenge? Nikamwambia tununue bahasha 100. I've seen that. Nunua bahasha 100, mkishanunua bahasha 100, ziandike namba 1 mpaka 100. Kisha tafuta kiwango ambacho unaweza kukipata kwa siku. Kwa hiyo kwenye bahasha ya kwanza imeandikwa 1, kile kiwango kiweke pale kwa umoja. Yaani kama ni buku unaweza kila siku 500. Bahasha ya kwanza weka 501. Bahasha ya pili imeandikwa 2, weka 502. Bahasha ya tatu imeandikwa 3, weka 503. Mpaka unafika 500 100, 599, 598 unaziweka. Then ikifika siku 100, toa zile bahasha, fungua zote, hesabu how much you have. Saving, hiyo ni trick ya kusave. If I wanted, ningewaambia tu hivi, njoo jiunge kwenye Bahasha Challenge, tuhakikishe kila mtu anapata so chini ya milioni 5 ndani ya miezi 3, ambayo hiyo sio hela yako, sio kila chochote. I can get your money. But sometimes I know it costs me money to give that so much value for free. Lakini watu waje kukumbuka jamaa alikuwa anasimamia. So you need to remember kwamba watu watazungumza tu somehow. Na kama kuna slack, kitu chochote kibaya ambacho ulikifanya au kitakuwa pale kitafuta kila kitu. So ni lazima ujue if I want to create a legacy, build a legacy, lazima hichi kitu ni consider pia. So kwenye maswali muhimu haya lazima ujiulize sana. Watu wanakumbuka nini? Brand yako na ilisimama kwa nini na kadhalika. Legacy hujengwa zaidi na ulichotaka kufanya kuliko ulichofanya. Legacy hujengwa zaidi na ulichotaka kufanya kuliko ulichofanya. Mnaelewa maana hii? Legacy hujengwa zaidi na ulichotaka kufanya kuliko ulichofanya. Nani hapa mtoto wa Kiislamu mzuri na mtoto wa Kikristo? Amina, nyonyo nyonyesha watoto wa Kiislamu wazuri na watoto kama mtoto wa Kikristo. Turify maandiko ya Mungu. Amina, wewe si upo hapa? Amina.
Nipo mwalimu.
Kulingana na dini ya Kiislamu tunaambiwa Mwenyezi Mungu analipa kutokana na
Kutokana na matendo yako.
No.
Ni sorry, kutokana na nia.
Nia. Na kwenye Bible iko vile vile a person intent inakuwa counted more than your actions. Yaani unasema ulikuwa na lengo gani? Ulikuwa na lengo baya wewe. Hata kama hujafanya, ulikuwa na lengo baya. So on always, ndio maana tunasema even idea yako ulionayo ni content na itakupa impact. Yaani ukisema tu jamani, I have this idea, tuchukuane jamani wadada wafanya biashara, tufuatane hapa every weekend tukale na watoto yatima kituo kimoja, tunafunga kanga pale, tunajihumble before life ija tuhumble, tunapika nao, tunachanga hata shilingi 10,000 10, 20 20, hata mchele kilo moja tunakula nao, tunaondoka tu, wasijione wapweke jamani, who is ready DM me. Hata kama atatokea mtu mmoja watasema tu, yani wewe una nia nzuri sana, yani Mungu akubariki. You see? Mungu anakulipa 10 times kwenye nia yako tu before tendo hujalifanya. Kwa hiyo tendo linalipwa later. But kwa nini tendo ulipwi ainaga haipigwi hesabu kwenye malipo? Kwa sababu matendo si kuna makosa. Utendaji una makosa, but nia haina makosa. Nia mimi nataka tu ni familia yangu nisaidie. Hata ukifa leo unasikia, unajua nimekufa nilikuwa nataka kusaidia familia nzima. Lakini ungesaidia, ungempa huyu gari, ungempa pikipiki. Ingejajiwa. You understand? Kwa hiyo nia ndo watu wanaizungumza sana. Jamaa alikuwa na nia nzuri sana. Jamaa alikuwa na nia nzuri sana. Hii this is why it's very important kwenye kuiconsider kwenye legacy yako. Now, step ya pili ni legacy ya maarifa. Hii sasa ile ya kwanza ilikuwa ni legacy ya nini?
Ya thamani.
Thamani, ambako ndo tukazungumza tabia. Tabia, anza kujipenda, jithamani wewe. Legacy ya pili ni legacy ya maarifa. Legacy ya maarifa, Amina Nyonyo, mmeshatengeneza content za maarifa kuhusu biashara zenu. So ukiwa unatengeneza legacy kama mfanyabiashara, lazima ujue kwamba every knowledge you possess is not for you.
Na kama unaogopa kushare unachokijua, means wewe ni mvivu wa kusoma. Share unachokijua chote, kasome kingine. Share unachokijua, kashare kingine. Na the more you share, the more unajisharpen wewe mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza, ili create a legacy, you need to share that knowledge ambayo unayo. Share that whatever unayo. Lakini kingine, usiache vitu kichwani vinakuwa blunt. Unajua eh? Yaani ni knowledge lakini huwezi kuielezea. If I ask you, ushaisoma kitabu chochote? Eh.
Yeah.
Usha kusoma? Mwandishi ni nani?
Sahil Bloom.
Eh?
Sahil Bloom.
Sahil. Kitabu title kinaitwaje?
The Five Types of Wealth.
Five Types of Wealth. What is the most favorite point ambayo uliipenda kwenye kitabu?
Ilikuwa ni kukumbusha kwamba una muda mchache sana kwa wazazi wako kuwepo hai, yani kama 15 years or something. I think it's 15 years.
You see what you say? No. Is it 15 years? Kwa sababu umeiacha kichwani, it became blunt. Yaani ya sasa hujaisharpen tena. This is why walimu wako very smart, but wana weakness yao moja. Mwalimu anaweza kaja darasani akasema tu hivi, alright, fungua biology chapter 6, phylum Chordata, ana reptiles, Osteichthyes, Chondrichthyes, akaandika na kitabu amekishika. The next session anakuja bila kitabu. Okay, twende hapo. Aves, animal, reptiles, anaanza unajiuliza kitabu kiko wapi? Kwa sababu anasema sana, imesharpen. Ubaya wa walimu na wao sasa nao wavivu, hawaendelezi knowledge nyingine. Wameshashika hiyo moja, hata kujifunza nyingine, anabaki na kitabu chake kimoja. Kwa hiyo ana knowledge ile ile miaka 60. Shida yao ndio yapo inakuja. Kwa hiyo mfanyabiashara inabidi ushare everything you know, share maarifa, share siri zote, kwa sababu they are not for you. Kwa sababu kuna product unayouza plus value equal to price. Nawapa true scenario. True scenario. Jana na share siri. Jana wamepiga simu Exim Bank. Wanasema Dukahuru, tuna program tunataka tufanye na wewe, na tuna event tunataka pia uje kuzungumza. Hii ni program tunataka tuwakopeshe wafanya biashara. Kwenye event yetu tutazungumza shilingi ngapi? Nikawatajia 2 million. Wakasema this is so much. Tunakutaka for 10 minutes uzungumze kwenye event kwa sababu watu wa Exim watazungumza wao, wao wanazungumza 10 minutes. Nikamwambia actually hela nilowacharge sio ya kuzungumza. Right? Nimewacharge hela nini? Nikamwambia the moment I post na watu wananiamini watakuja for your loans. Second, mtataka ni post content kwenye social media. Ile traffic sikujenga bure bure, ndio maana sijawahi kufake kupata followers. Naenda organically nipate watu cream ili hii 2 milioni yenu ijustifyiwe. Third, kwenye event yenu mtataka nizungumze madarasa yangu, mtataka nizungumze mada yenu. Mada yenu means nawaletea sales. So you give me this money, I do all this. Oh, in 10 minutes mnataka nizungumze, ama mnataka nizungumze, sita posti, sitataja popote. Na after pale I don't know you guys. Ah, ila kweli. Ah, si ndo tunataka nione sasa nataka uwashawishi. So now they pay 2 million. Now you understand? Product unayoiuza ukiitetea kwenye bei watu watakataa kununua. Hichi kiti elfu thelathini. 30. Sasa hichi kiti. Mbona kigali? Si vya plastiki tu hivi jamani. You see, but there should be a value in there ili mtu ajustify price. Na ndio maana unaambiwa siku zote mteja anayekuambia hivi, mbona unauza vitu bei ghali hivyo? Unajua anamaanisha nini? Ufanani na hela unayoomba, unajua eh? You look like elfu thelathini, elfu ishirini, laki. You don't look like laki. Yani inamaanisha you don't have that value. The same product anayeuza labda Angela anauza laki na nusu na inauzika because the value ya Angela ni laki na nusu na kuendelea. Ndio maana tunaposema legacy hatuzungumzi now or later, tunazungumza muda wote. Watu wengi wanaanza biashara my dear, halafu they wanasahau value yao. Hii bidhaa shilingi ngapi? Laki na nusu. Ah, okay. Bei ipungui kidogo? Haipungui. Okay, asante. Anaishia. I don't trust you. That's the message. Sikuamini, Na mashaka na thamani yako. 150,000. Ngoja ni verify. Habari, shingapi hiyo? 150,000. Shingapi? 160,000. Shingapi? 145,000. Shingapi? Basi yule akasema ukweli, au tukachukua kwake tu. You see? Means I don't trust you. Yani you don't look like 150,000, wala ufanani na hiyo 150,000 because your value is too. Kitu kinachofanisha value ya mfanyabiashara ni hivi vitu hapa. Hauchukuli maarifa kama siri. You share that knowledge. Hauyaweki kichwani kwako peke yako. You share that knowledge. Na knowledge si tunafikiri ni ile kusimama mbele ya kamera kuongea. Stop doing that. Stop doing that. That is a formality shit. I don't like it. Mbele ya kamera you look like immature. Like, so guys, hichi kitambaa, show me in action. Then I know you are a pro. Show me in action. Wangapi wanakuambia tu hivi, hii nguo ni nzuri na kaka natulia. Vaa my dear, tembea barabarani, uwe kwenye movement, afu show me natulia. Then I say, okay, now buy it. You understand the difference? The difference, kila mtu ana cha kusema about certain situation akiwa ametulia at a comfort place. Move it. Wewe sema sasa hivi jamani, nauza simu jamani, hapa niko barabarani, hii simu unaona vizuri imeng'aa, hii ni kamera, kioo, hapa niko na sauti, sijaweka mic hapa, sauti nzuri. Sema like, nataka hiyo simu. Barabarani inatoa sauti vile. Ukishow in action ina double that value uko nayo. Nyonyo ukitolewa out na atineta yako na fascineta yako unatengeneza ka content. Jamani wapenzi, matumizi ya atineta, angalia nilipo kwanza ubalozi hapa. Hizi ndo sehemu za atineta. Mtu ananunua ile ni value. Kwa hiyo bidhaa yako hairidhishi kwenye bei ulioweka until tuone thamani yake. Siku moja Amina safiri nenda kijijini huko, pigwa vumbi chakaa, pigwa vumbi mpaka la uso. Afu rudi nyumbani tuoshe tuone. Jamani, umeona vumbi lilonipiga hivi? Sasa ili vumbi kingozi lelele, tutasema okay, that is value. Kwa hiyo value sio kukaa ukae tu. Jamani, ile kukaa kuzungumza is good, but in action it doubles your value. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza that intellectual legacy, lazima uwe una share that knowledge, experience. Ndio maana tunatengeneza content za delivery, si umeenda China, si zote zinatengeneza that. So mtu anakuona kama nani, kama mtu mwenye thamani zaidi. Lakini kingine cha mwisho hapa sasa, mentees inawahusu nyie. Mtu ambaye anavuka value yake ni mtu ambaye kachukua ile maarifa ameweka kwenye kitabu, katengeneza manuals, katengeneza SOPs, ametengeneza training system, katengeneza framework. Amina, make sure unatengeneza hichi kitu tuliongea, make sure you finish it.
Sawa mwalimu.
Na make sure katika hii training ikutengenezee manuals, kwamba mtu akisema labda I want to treat myself hata nikiwa nyumbani, unaambia I have this manual au anayo booklet ambaye I sell it for 10,000, 5,000, 15,000 na user itakuguide ukiwa nyumbani namna ya kutunza ngozi yako. Hii inakuwa sasa you are creating a scalable business. Kwa sababu gani? Unatengeneza lines of product. Yes my dear. Swali lake jamani, I hope mmelisikia kina Amina, eh?
Ya, nimelisikia ila nakumbuka uelewa wangu, nakumbuka ushawahi kufundisha ukasema hata kuandika let's say hizo manuals au kitabu mara nyingi pia ni yani inaacha kitu kikubwa sana kuliko na let's say labda mfano Nyonyo alikuwaga mtu fulani, yani ile kuelezewa tu kwa mdomo it's not enough, lakini una kitu ambacho like hata aliandika kitabu yani kinaishi miaka na miaka na miaka.
Yeah. Yes, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho hamjawahi kujiuliza. Biashara ni vitu vitatu. Tanzania na nyie mna kazi hiyo na mimi nilionayo. Mimi nina kazi hiyo na nyie mna hiyo kazi. Wabadilisheni akili ya Watanzania kwamba biashara ina vitu vitatu. Kuna product, which Watanzania wanafikiri biashara ni product. Wewe dukani mbona huuzi viti? Njoo lipa mishahara kama unaweza. Wanafikiri Tanzania ni kununua na kuuza ndo biashara. Training is also biashara, kwa sababu si kuna shule, si kuna zile institutions zinafundisha training mbalimbali, VETA nini, zile si biashara pia. Services, wapambaji, wafua nguo, sijui nini, kuna huyu Amina naye anafanya skin nini, si service. So how do you make money? List all your product. Sasa hivi una keki, utakuwa una ebooks, utakuwa una CDs, videos zile una zote zinakuwa ni product unazouza. Means you are exchanging it with money. Services, You do, then you get paid. Sasa ni vitu gani? Utalisti. Then list trainings ambazo you can make money. Mfanya biashara ambaye hafanyi vyote vitatu atapotea anytime. Why? Kwa sababu in business kuna wakati hivi hapa vinapitia low season. Kuna wakati service inapitia low season. Kuna wakati training zinapitia low season. Now, wewe uko kwenye low season ya product, lakini una workshop zako. Jamani, leo tunafanya workshop hapa, utajifunza kubake cake, utajifunza kufanya pancakes, utajifunza kutengeneza hichi hapa. So kutakuwa kuna booth ya kwanza tutafanya theory. Booth ya pili tutafanya practical. Alafu booth ya tatu tutafanya kupamba. Kisha tutaenda booth ya nne itakuwa ni marketing and sales. Kwa hiyo ukilipa darasa lako ni 350,000, mje muhudhurie. How many people want to learn how to make cakes? No, you share your recipes, but share the formality. Akifika pale, so tunakanda unga kama hivi, umeona eh? Zinarekodiwa content pale. So una workshop yako moja ambayo siku mauzo ya bidhaa hamna. Ni kwenye training kule. Unakusanya pesa. Siku training zimeanza unarudi kwenye product. Product unaenda kwenye service. Service ni nini? Mashule, najua watoto wamerudi mashule, watu wafanye keki. Can I prepare the welcoming thing, you understand? It's a low budget, come on, haitaharibu mambo yenu. You can pay me 700,000, I'll just prepare. Just come, kama huwa nini? Lakini we don't have that budget. Come on, let me tell you something. Marketing wise, itawauza. Hey, you're so convincing. Sawa, can we do 500? Ah, nitapunguza vitu. Kuna ile popcorn machine sitaleta na nini? Basi we do 650, 650 days. Kwa hiyo wewe unajikuta you never run out of business. You're always busy. So, hey, yani unafanyaje upate hela kila saa? Siwezi kushare my secrets. Lakini sisi tunafikiria only one side. Kama una product, find a way how can I create service from this product. Ukipata service, how can I create trainings kwenye hii kitu ili usi run out of business. January is hard, you're busy. January hard, oh, I'm busy. January hard. Napoleon Hill alimsema kwenye kitabu chake kile cha Outwitting the Devil. Umekisoma eh? Hicho kitabu walikikataa kisitoke kwa sababu kilikuwa so tense. Yani kitabu kimezungumza shetani wa kwanza ni ubongo wako. Alafu shetani wa pili ndio tunayemuimagine. Outwitting the Devil. Outwitting the Devil. Ngoja nikishare, mkakisome jamani, nitawapa story kidogo ya kitabu cha Outwitting the Devil. Kitabu kizuri sana. Kinasema Outwitting the Devil here. So hichi hapa. Outwitting the Devil. Kibaya sana. Anasema watu wote wa dini ni watumishi wa shetani. Kwa sababu anasema hivi, kwa nini kwenye masomo yote unaweza uka question, lakini kwenye masomo ya kidini huwezi kuwa question? Wanasema kama ni wao wanataka kufundisha kweli wangekuwa wanaruhusu share your doubts mtu, lakini hawaruhusu. So Napoleon Hill anasema yeye amezungumza na mwaka 38, anasema kilitengenezwa mwaka 38, 1938, lakini hakijatolewa mpaka 2011 kwa sababu it is controversial theme were considered too shocking at the time. Alafu anasema kilikuwa kinazungumza mambo hapa, kinaelezea how individuals can overcome fear, hichi uko nayo, procrastination which uko nayo, anger and jealous to find freedom and success. Moja akasema hivi, hiyo drifting versus definiteness of purpose. Hill introduced the concept of drifting. Sasa what anachokueleza unajaribu kudrift, yeye anakurudisha huko, hapana. Sasa you're drifting away as a state of moving through life without clear purpose or direction. Akaja akazungumza tena akasema the antidote is maintaining a definiteness of purpose and actively pursuing personal goal with unwavering determination. Doesn't matter meza darasa ajili ya mtata mtu mmoja. Naambia mdogo wangu na mchumba wangu, baby, see you supporting me? Yes honey. Please come show up. Kaa hapo nikufundishe. Lakini na darasa leo. Are you supporting me or not? I'm supporting. You come. I come. Mlete na rafiki yako kaeni pale. So record content, so post. It doesn't matter who showed, I'll do it. And I'll just keep doing it mpaka watakuja watu 8,000. Hiyo ndo alikuwa anazungumzia. Akazungumza kitu cha pili akasema the power of fear. Anasema fear is depicted as the devil's primary tool for control. If ndo maana anasema hivi, Kwa nini watu wa Mungu wa kweli shetani hawajaribu? Kwa sababu wao hawaishi na fear. Anakumbuka maandiko yamesema shetani atakujaribisheni, lakini mwenye moyo thabiti hataweza. Kwa sikia, ibilisi huyo hawezi nyumba, mshenzi nini? It can't be controlled. Ndio maana if I want to control, first I'm intimidating you. Unajua mimi nani? Unajua mimi nani? The more you apply kile ninachotaka ukiapply, then I control you. Sasa sikia hapo, sky hapo. Sawa bro. Yeah, you comply. Kwa hiyo cha kwanza akasema fear ndo control ya kwanza ya shetani. Manifesting as the six basic fear: poverty, criticism, ill healthy, loss of love, old age. Na hizi ndo matatizo sasa hivi. Mtu anawaza hivi, poverty, yani umaskini, familia yetu. Acha, stop thinking about it. Think about money, about people, about enjoy good life. Ndo maana nilikaposti content ya Simon Sinek, anasema wale ski wale wakiski kwenye miti inakuwa ina banana hivi. How are they managing to ile miti? Ni kwa sababu hawazi mti, yeye anawaza njia. Pita pale, napita pale, napita. Kwa hiyo yeye hawazi kama kuna mti. The moment unasema kuna miti mingi. Ndio maana hata sasa hivi sema tu hivi, hey, gari yangu haijaharibika muda mrefu, inaharibika. Kwa sababu wewe umeikaribisha, but usipowazia kabisa haitatokea. Ndio maana hata kama unataka umaskini uondoke, stop thinking about umaskini. Thinking about good life. Like, utaona tu your brain ina ile serotonin, serotonin, serotonin. Watu wa biology mnajua ni kemikali inakuwa poured kwenye cortex yako na ubongo unaamka. Ile ni kemikali ambayo inakuwepo once you have kitu umepanga kichwani. Like ukisema tu hivi, nataka mahusiano yangu mapya, mahusiano yangu yani ina trigger everything kitokee according to ulivyopanga, kwa sababu ubongo wako ni kiumbe Mungu amekupa ukicontrol. If you don't use your brain, ndio maana nasema use your brain means it's something to use, it's a tool. Utumie ubongo upangie magari, manyumba, biashara, upangie ubongo. Bongo bana, sikiza, 2026 hii mimi tayari nishapata nafasi na ninajulikana na nina pesa. Ubongo, that's how I see myself famous. Ukiweka vile, ubongo utachakata a way to make you famous. Utashangaa tu ideas zinatoka from nowhere. Kwa hiyo fear ya umaskini, kusemwa vibaya, afya mbaya, kupoteza wapenzi, kuzeeka. Ukiwaza uzee unazeeka. Stop thinking kama mzee, think kama kijana. Ndio watu wengine, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Utaona tu anazidi kupendi. Mimi nishakuwa mtu mzima na unawaza uzee, acha kuwaza uzee, tulia. Lakini kingine pia kifo. Hadi Wakristo wanasemaga kuna roho ya umauti. Usikaribishe. So Outwitting the Devil anasema the book emphasizes that fear is a state of mind that can be conquered by filling one's mind with faith, positive thought habits. Kwanza wewe kujiambia kwamba hivi wataingia. Ukisema tu hivi mimi nikikaa darasa watu wanaweza kaingia. My dear, wataingia na wataji. Mungu anapima kati ya watakaofaulu na watakaofeli. Unapotoka chini, unapofika kwenye hii line ya oven sasa, kunapokaangwa, unasemwa vibaya, unazushiwa skendo. Wengi wanaona this is not the right life. Jamani, Helen, Helen, please mute Helen.
Yeye ajichague mwenyewe. Hivi nishakuona.
Hii line wengi wakifika wanaacha, they give up. Say, this is not right. Yaani hapana jamani, no, sio sawa. I need just to go where I am comfortable. Now this is called the comfortable place. So, no, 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 siwezi, siwezi. Mimi komwe na yeah, no, I can't. So you go back there. So your life will be constant every day. Kwa sababu gani? Hutaki new challenge. Challenge is part of the process ili uvuke hapa juu. Sasa hizi vitu zote mfanyabiashara ni lazima ajifunze, ajue na apate mtu wa kumshika mkono. Wakati umekata tamaa, nakwambia close your eyes ili usione, shut masikio yako, haya, just slide your feet, there we go, there until unafika. Kwa sababu maisha, my dear, ya biashara hawatuambiaki hawatuambii. Unaweza ukaamka tu asubuhi ukashangaa moto umewaka dukani, ukashangaa, yani lot of can happen. Ndio maana lazima tuzungumze kuhusu legacy and security. Biashara kuna hizo, unaweza ukaamka siku moja tu ukawa chizi. Unajua ubongo wa mwanadamu uko kwenye this kuwa chizi. Yaani mwanadamu hivi anakuwa chizi au sasa kwenye kuwa chizi most Watu wanakuwa machizi afu they recover and do good. Wengi ambao hawajakomaa, hawana emotional intelligence, hawana self control, akifika that level anakuwa chizi na arudi. Sema, look at that guy was very smart. Nimesoma naye actually chuo. Guy was bright. Nini? I don't know. Karogwa. No, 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 no. Come on guys. Mbona tunawaza Uswahili tu? Sometimes amefika vitu ambavyo ameshindwa kuhandle. Because of what? Because hana security. Na ndio maana hapo ukiangalia tumezungumza kuhusu wengi wajasiriamali wanawaza kuhusu legacy and security baada ya kuchoka, baada ya kuugua, baada ya kupoteza biashara au baada ya kifo cha mtu wa karibu. But you need to think of this even now, kwa sababu eventually they will happen. Vitatokea tu. Utachoka, utaugua, something will happen. Sasa unapokuwa umeweza kujitengeneza vizuri, umejiandaa mapema, hii inakuwa ni rahisi sana to you. You don't even, yani haikushughulishi, unasema tu imetokea inaniumiza, lakini thank God nilishaanza initiatives. Ndio maana familia zinazojielewa tunasemaga familia mbaya zina roho mbaya. Hazina roho mbaya, zinasema my dear, si unaenda kuoa au kuolewa, hey, umeshajiandaa chochote? Anaomba mnichangie. Like how much do you have? Mimi na milioni 2. Alafu unataka harusi ya milioni 100. Not serious. You see, kwa sababu gani sisi hatuandai mambo mapema? Na kutokuandaa mambo mapema ndo kuna hii kitu hapa. Kila kitu kwenye maisha yako lazima ukipitishe katika hii pembe tatu. Kuna hii pembe tatu iko hivi. Ina P ya kwanza, ina P ya pili na P ya tatu. Means prepare. Means practice. Hebu practice leo sijapata hata 100. Practice. Practice leo sijapata hata 100. How will I survive? Practice. Wacha hela benki, usishike kadi ya benki. Sema leo sitoe hata 100. Let's see. Kile kitungu kimoja na ile nyanya moja, watu hawatakula. You need to practice incidents zikitokea. So you prepare, you practice, then you whatever, if you're presenting it, if you're practicing it, whatever. Lakini there are 3 P's: prepare, practice and present. So in life lazima uandae. Andaa, hebu sasa hivi hii biashara, kama mfano sijauza wiki nzima, hebu ngoja ni calculate costs zinakuwa kiasi gani. Sisi hatuangalii, ndio maana tunahisi kila kitu ni surprise. Nothing is surprise in this earth. We know we are going to die. We know tutaumwa. Lakini the problem is sisi na tujiandae. You be like, it's very rare bana, I'm too young. Pale unashangaa tu ule mguu na sielewi kabisa, yani daktari imetokea tu ghafla. Kwa sababu ya professionalism, etiquette to say. Watu wanakuambia tu pole sana, lakini you lazima calcium inapokuwa utu uzima. Anakujibu kistaarabu, lakini alikuwa anasema kwa nini ulikuwa hujui unaumwa fala wewe? Kabisa, you should know nitaumwa, mwili utakuwa hivi, utashuka. So what am I doing? Ni supplement, nile vizuri, nipumzike kwa wakati, niache movement. So vitu vingi vinatutokea sisi tuna assume kwamba ni bahati mbaya. No, sio bahati mbaya. Ulikuwa unajua kodi inakuja. Did you plan for that? Ulikuwa unajua I'm a lady, naweza nikapata ujauzito. Did you plan for that? Sasa ni plan nini? Just in your mind. So hela, the problem tukiambia andaa unasema hela. Not hela. Prepare your mind, kwa sababu security and legacy also inahusisha also your mind. Nyonyo mmeingia online eh? Haya, so tutazame katika two things. Legacy sio that fame watu wanafikiria. Sema Dukuhuru sifi kwa star, kifa anazikwa na watu wengi. That's not legacy. Legacy wala sio followers. I have so many followers. This is why kama mfanyabiashara never never usiwe poisoned ama usiwe too drunk with that social media approval, like yeah, yes, yes, yes. Never be like that. Kwa sababu sisi we don't care about being famous. Kwa sababu by the way, let me tell you this guys, na msiseme na wachanganya. Mfanyabiashara ukiwa maarufu, you become the target. This you know, eh? You become the target. Na kama hujajipanga, it can even crush you. Nawapa true story.
For education purpose only. Dada yetu Sach kwa alikuwa ameleta bidhaa Tanzania inaitwaje?
Mitumba.
Eh?
Alianza na mitumba.
No, ile product ya snail.
Snail.
Remember? So it did so good. Akawa, what happened? They crushed her.
Alipotea ghafla. I didn't know alipoteaje.
Yeah. And ngoja niwape elimu pia mjifunze. Ukiwa unataka kufranchise brand ya watu, let's say mimi naenda Ujerumani, Uturuki, Marekani, China, anywhere, nikakuta brandi nzuri nauza hizi taa, nikasema naileta kwa ajili ya Watanzania. Let me tell you something, kama mtaji wako ni wa katikati na wa chini, leta with your name. Yani sema hii brand mnaitwa nani? La, tunaitwa Nikon. Nikon, how much should I pay nitumie Duka Huru with your product? Lipia hapa na hapa, take the loan or anything, lipa later. So sokoni unaitangaza Duka Huru lights. So anyone brings another light, itaitwa another light, not Duka Huru light. But unapochukua brand ya mtu with the same name and you're bringing it in the market here kitanzania, watu watasema inaitwa nini? Nikon, Nikon. Let me just go for it. Atasagura, atasagura, ataikuta Nikon. Akikuta Nikon, ataileta kisirisiri kiwerevu, alafu that's why Snail ilifeli. Kwa sababu watu walimharibia soko. Na juzi kuna mmoja wa mwanafunzi wetu pia anauza ile Misfia. Ile mafuta ya Misfia unajua? Basi aliyeleta kuyauza, kuna mtu akaenda maarufu tu, na huyo mtu pia alienda pia ni mwanafunzi wetu, anapenda kucrush watu. I think you know. Akaenda akasema nimepata chimbo lake Dubai huko. Yule akamwambia nitakufunga, nitakufunga. Lakini hakusaidia na akaja akayauza. Nothing they did about it. Kwa hiyo kinachokufelisha kwa sababu wewe unachukua product na jina la mtu. Wanaofanya hivyo ni hawa watu wa juu, hizi corporation kubwa. Kama GSM akifranchise KFC, you can never do it. Hata utengeneze kuku kama KFC, the KFC will be the KFC. Kwa sababu one of the thing ambacho watu wakubwa kwenye soko wanacho, sisi hatuna. Those people are good in monopolizing the market. Let me show you something. Coca-Cola ana how many line of product? So ana Coke, right? Alafu ana Fanta, right? Alafu ana
Right.
Sprite, alafu ana,
Minute Mirinda, nani?
so let's say 7 of them.
Fanta ziko kama tatu. Nadhani pia wana juice.
Sparletta.
Paleta.
Sparletta. So tuseme 7 line of product, right? Wewe leo ukajichanga ina lako ukatengeneza bidhaa ina taste kama Coca-Cola because people love Coca-Cola, right? Na ukatengeneza the same soda taste like Coca-Cola. Ukaingiza sokoni, ukaisikia Coca-Cola inauzwa shilingi 600 na ukaingiza sokoni ukauza shilingi ngapi? Ngoja nikufundishe hawa watu walivyo wabaya. Hizi corporation kubwa ni, sijui nitumie lugha gani, ni wauaji. Ukisikia biashara ni vita na ni uadui, hawa ndo wanaujua. What they do, they never compete, wanakusuffocate. How? Ukiweka 600, wao wana calculate production cost. Production cost labda ni shilingi 200. Wanauza ile bidhaa 250. Wana kill the market price. Sasa kumbuka wewe una only one line of product. One. Wewe huwezi kushuka mpaka 250. So unaanza kusuffocate, afu they look at you like, my dear, utasuffer. I'm like, okay, let's see how far you can go. Sasa unaenda, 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 wakitaka kabisa. Hii sasa jiulize sasa, kama wanauza 250 kwenye uzalishaji 200 wanaweka shilingi 50. Wanapataje sasa faida? Wanaenda kwenye Fanta na Sprite na Sparletta, kwenye zile product zingine wanatengeneza shilingi 10 10, wanaijazia hapa. Ndio maana kwenye biashara have line of services, line of product. Wakikill moja, tembea na nyingine. Ukiwa ni mtu wa minority uko tu hapa hivi, my dear, siku akikucrush unaanza, mchungaji niombee, atakwambia nimeshakuombea na Mungu alikubariki, hukujiongeza. Hukujiongeza. Mungu alishakubariki. What is wrong? Hukujiongeza. Sasa makampuni makubwa huwa wana tabia kusuffocate, kuwasuffocate wafanyabiashara wadogo wadogo. Now let's go back. Kwa hiyo Sisi tunachotakiwa tujifunze, ujifunze one thing. Lazima tufikirie about our security in business. Lazima tufikirie about the legacy as well. So what legacy is? Legacy sio that fame ambayo sisi tunafikiria. Legacy is actually something watu watasema about you, and that's legacy. And legacy inakuwa hivi. Kama tunazungumzia legacy, tunazungumzia nini so far huyo Dukahuru, so called Dukahuru, amesha achieve mpaka sasa hivi in the business. Ambayo tunazungumza kwenye legacy, hata sio mali. Kuna watu wanafikiri nikishakuwa na utajiri mkubwa sana, man, I have a legacy. You don't have a legacy kwa kuwa na mali. Kuwa na mali, legacy ni value ambayo watu wanaipata kupitia wewe. That's the value they will speak about it. Na ile value ambayo wanakuja kuizungumza, watakuja kuzungumza in terms of maarifa, uendelevu ambao kutokana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Tukizungumza sasa hivi mfano kama let's say Bakhresa. Bakhresa alichokifanya kwenye legacy, ameanzisha biashara alafu watoto wake walipokuja hawajawaambia warithi, kawaambia create another line of product the same same as my business model. So zile soda soda unaziona za watoto, umeelewa eh? Yaani guys, lazima tuongee mambo ili tujibadilishe na sisi, kwa sababu sisi ni familia ambazo kila mtu anakuangalia wewe. Kwa hiyo unatupa milioni 3, tuna shida hapa, sio tuna hela. The problem is na sisi hatutaki tuwape fursa. Come, I'm Dukahuru, fungua shule pale nafundisha digital, I will support it. So inakuwa Dukahuru na line of service, kuna shule, fungua production studio, tutaomba kazi za watu tuwafanyie content, fungua ili sasa watu wasikuangalie wewe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu uendelevu ni kwamba after wewe kufungua biashara yako, what else? What came after? Nini kilitokea? Nini kilikuja after? That's the legacy. Kwa hiyo angalieni sasa hivi zile chuki za ndugu, marafiki na jamaa ni kwa sababu we never share that. Hamna mwendelezo. Lakini cha pili, there is no value, thamani in that, na hakuna any knowledge from that. Ndio maana kwenye tunapozungumza kuhusu legacy tunazungumza mtu ambaye ameacha legacy, I mean, ameacha knowledge, kaacha value na kadhalika. One of that legacy ni kitabu. So mimi sasa hivi nikifa, Jamali wangu akikua akaja akasoma hichi kitabu, akasoma kitabu cha Usiite Kabla Hujasema ni Mwaka Wangu, hajasema kitabu cha Mitandao Inavyolipa, akaja kusoma anasema, ila mzee bana, watu wamemsema vibaya, ila alikuwa na akili sana. Si unaelewa? Mzee watu walimsemaga tu alikuwa hatujali, lakini mzee alikuwa na akili sana. Hii yote ni maarifa yake. Mzee naye alikuwa anasoma sana. So at least kuna kitu kinabaki. Rodrick ukimsoma hapa, Get Connected, The Art of True Networking. Mwanae hata akiambiwa maneno gani na ndugu jamaa na watu majirani atasema tu, wewe mzee wangu alikuwa na akili sana. Wewe kuandika madude yote haya. That guy is smart. Kwa kuna kitu ambacho kimeachwa in terms of legacy, kimeachwa ni nini? Value, thamani. That value itampa maarifa au utekelezaji wa kitu, kwa sababu unajua ubaya ni kwamba watoto wako wanachukua motivation kutoka kwenye familia yangu. Familia yako inakuwa motivated na mimi. No, I should be motivating them only this portion, 10 to 20%, not more. Ndio maana waangalia Waarabu na Wahindi, they have this covered. They are very careful. Hatutaki uje umotivatiwe huko na Mmasai, sijui na Mnyakyusa, sijui na Mchaga, hatutaki. Wao wana create shule zao, community zao, they know the way ku motivate watu wao. Kwa utakuta hata ukisoma shule moja na Mwarabu na Muhindi, eventually baadaye hatoteseka kama wewe. Utasikia tu anauza duka la babake, sio ni they have their system. Kwa hiyo wao wame build their legacy in terms of thamani, in terms of maarifa na uendelevu kwenye kazi wanazozifanya. Na kile kitu pale kinaweza kukachukua karne na karne baada ya wewe kufa, kuchanganyikiwa, kufunga biashara, kinaenda karne na karne. But mimi na wewe my dear, when we die we die. Nothing is left. So maswali ni yale ya kujiuliza, ndio tulikuwa nataka document printike. If I leave my business for at least a month or two, will everything be the same?
Eti nyewe wa online niulize swali. Ukiondoka kwenye biashara yako mwezi mzima, haupokei simu, haupatikani wala hauendi, mambo yatakuwa sawa na yalivyo? Guys, kimya means no. Eti Nyonyo, Jackie, Amina, ukiondoka mwezi mzima kwenye biashara yako, mambo yatakuwa sawa na yalivyo? Au majibu hamna? Haya, silent means hamna majibu. So means hayatakuwa mambo sawa na vile ukiwepo. Kwa nini? Kwa sababu hatufikirii building our business, tunafikiria kupata pesa. Kuna tofauti kati ya mchuuzi na mfanyabiashara. Hadi serikali wamecategorize hicho kitu. Wanajua tu hivi, hawa watu ni wachuuzi na hawa ni wafanyabiashara. Mfanyabiashara, tofauti ya mchuuzi na mfanyabiashara, mfanyabiashara ana system, mchuuzi hana system. Yaani wewe nikikwambia sasa hivi nielekeze exactly unavyofanya upate pesa, haujui. Ah, napata oda, mtu anaweza kanipigia kapata oda. Unapataje yule mtu? Ah, ni kama rafiki labda ameniona mtandaoni. Yaani you have no clue. Yaani wewe mambo yanatokeaga tu. You have no clue. Kwa sababu gani? Au focus kwenye ku build a system. Build a system. How do I get people to come to me? Na post Instagram. No, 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 no. What am I posting on Instagram? Nafundisha. What is it that ninachokufundisha? Nafundisha kuhusu na sijapata picha bado. Yaani mpaka upate clear picture ya nini ninafanya ili nipate ninachokipata. Unajua tukisema fanya mpango uongeze income. Problem is not that. Problem is I don't know even how I get that income. So what to do to increase the income? Sasa hata sijui kwa sababu gani, I don't know what is it I'm doing to increase that income. Kwa hiyo tunaposema mchuuzi, mchuuzi hajengi mifumo, mchuuzi anatafuta pesa.
Jamani, kwani hili darasa limeshaanza au bado?
Amina.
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 Eh?
Amina bado.
Pole.
Mwalimu anakunywa chai bado.
Hapana, nipo hapa.
Mi naona kama kunaandikwa alafu sioni watu wakiongea.
Na ninawauliza ninyi mko kimya mnijibu.
Hatukusikii.
Sijakusikia.
Hapa mmenisikia?
Eh, hapa tuko sambamba mwalimu.
Bora maana mwanzo nimewasema sana.
Hapo tunasikia.
Bora hata mnani sasa hivi hamkunisikia.
Haya mwalimu.
Haya, nimekuwa
Au ndo ile sema ondoka usemwe.
ondoka usemwe. Nilikuwa nimeuliza swali la mwanzo Amina.
Mhm.
Ehe.
Ehe, maana kama mjanisikia ngoja ni recap haraka haraka. Tulikuwa tunazungumza kuhusu kutengeneza legacy au urithi kwenye biashara zetu. Tulikuwa tunazungumza vitu kuhusu followers, kuhusu maarufu, kuhusu mali ulizozichuma. Na tukasema hizo sio legacy. Legacy ni ile thamani ambayo inabaki, maarifa uliyoyaacha au uendelevu wa kitu ambacho umekianzisha. Amina, wewe una nani ofisi kubwa inafanya skin aesthetician. Sasa kama wewe ni mtaalamu wa urembo wa ngozi, mwendelezo utakuwaje? That's legacy. Ikiwa unapata pesa tu na biashara yako alafu haina mifumo ambayo inatambulika au wewe unaielewa, ina maana hiyo sio biashara. A business ni ile ambayo ina system ya kujua how I get customers, how I make people pay, how I make people stay. Ikiwa hujui majibu, yani mimi nafanyaga nini napata wateja? Ah, kuna watu wanaambianaga, si kuna, my dear, that's not business. Business ni ile ambayo unajua for sure. Yani mimi nikitaka kupata pesa I do 1 2 3. Either ni kidogo au kubwa, you need to know. Sasa tunapotengeneza mifumo ya thamani au mifumo endelevu, lazima tuwe tuna majibu ya nini ninafanyaga mpaka napata wateja. Hapo ndo tunasema hii biashara ina system. Biashara nyingi hazina system kwa sababu gani? Wafanyabiashara wengi ni wachuuzi. Wachuuzi ni watu ambao they just care about getting the money. We don't care about the system. Leo nikiingia Kariakoo nikikata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, natoka na 300,000, 400,000, 500,000. That's all I care about. Wewe ni mchuuzi. Na hata serikali pia ina categorize watu wafanyabiashara wachuuzi na wafanyabiashara wakubwa kwa sababu ya system. System, hauna system ya kutengeneza biashara na kadhalika. So in terms of Legacy, wewe hapa hautatengeneza any legacy. Kwa sababu gani? Kwa sababu legacy ni ushahidi, is that proof kwamba ulikuwepo na ulifanya 1 2 3 4 5 6. Na once a business has a system, unaweza kupumzika at least hata one month bila kuja kazini na ikafanya kazi. Swali likaja, Amina au Nyonyo, how long tunaweza tukapumzika na biashara ikaendelea kama ilivyokuwa inaendelea? Mwezi mzima tukikaa tupokee simu wala twende kazini, mambo yatakuwa hivyo hivyo, au tufanye
Tufanye kidogo. We are getting there.
We're getting there. Safi, safi. If we know the problem, we can fix it. Kwa hiyo let's fix that ili tujue kama we are creating something ambacho kitaweza kuishi, ina maana tunaanza kudevelop our succession plan. Kama tunaweza kutengeneza succession plan, means Amina, at some point biashara yako mtu atapokea kijiti. At some point kuna mtu mwingine anaweza akatengeneza na something from your business model. At some point hata tukiondoka, that business will survive. Lakini kama we can't create that, Amina, tutaondolewa duniani, which is tutakufa. Yani kuna sentence ambazo tusiziungeunge. 'Cause you know why? Kwa sababu tunajua kifo is coming, tunajua maradhi are there, tunajua matatizo are there. Sasa kama we know everything, lazima tuwe tunatengeneza plan ahead. Hatutaweza kupambana nayo matatizo, lakini just being ready for yale matatizo inasaidia kidogo. At least wataalamu wa saikolojia wanasema at least 40 to 60% kuya ease yale matatizo once umejiandaa nayo. Kwa hiyo let's create a plan kwamba if I go now, will my business survive? Yes. How long? 6 months, 3 months, 1 year, 2 years. Then after that itakufa. Sasa nini nifanye ili isife? Hiyo ni moja. Mbili, if I go right now, mimi binafsi jina langu litasurvive? Je, litazungumzwa katika ubaya, katika uzuri, katika thamani ipi? So unapima vizuri. Na mjasiriamali anayefikiria legacy ataacha kujenga biashara ya leo na ataanza kujenga biashara ya kesho. What do I mean about that? Kuacha kujenga biashara ya leo na kujenga biashara ya kesho ni hivi. If we need to get money right now, right now we need to get money. Mimi I tell you, naweza nikakutengenezea 1 oh 10 billions now. Ask me how. 10 billions now. Lakini let me tell you something. Baada ya mwezi, miezi miwili, either tufe, either tufungwe tupate maradhi makubwa, or either tufilisike tusipate hela tena. You see the problem? Kuna mtu mmoja anaitwa Charles Ponzi. Charles Ponzi, sijui mnamjua. Unamjua Charles Ponzi? Ndo alianzia kitu kinaitwa Ponzi scheme. Charles Ponzi alikuwa na hiyo mentality na vitabu vingi vikaandikwa kufundisha kosa la Charles. Charles alikuwa anataka quick cash. My dear, kupata quick cash ni rahisi sana. Nikufundishe kitu, ingia mtandaoni leo. Chukua picha yako pale dukani kwako, sema, jamani kina mama, habari za leo, nimekuja mbele kama mwanamke mwenzenu. Kuna kituo nilienda, niliumizwa sana, kina mama wako pale hata matambara hawana, they are starving. So what we do is tuna donate kwa watu wote, kina Dukahuru, nyie msikae kimya, chochoni chochote kitu chochote kitu. How many people give you that money? Lot of them. Alafu ukienda unatengeneza picha tatu nne tano barabarani, mitaani na vile watoto yatima, una post alafu unaandika proposal bank. Kuna watu wananyoosha andiko, ujue andiko vizuri, benki anakupa hela. You get a lot of money, but how long will that money stay? That's the problem. Ndio maana siku haya nayafundisha hapa, sizungumzi kwa mtu anayewaza sasa hivi nataka ile ninunue kigari changu. This is not a class for you. Tunazungumza something will live for 5, 10, 20, 15 years. Kwa nini? Kwa sababu it's better. Alifuatwa mtoto wa, ni mtoto wa Will Smith, mtoto wa nani? No, sio mtoto wa Will Smith. Mtoto wa nani alifuatwa ule? Akaambiwa hivi. No. But let me remember the story, lakini the story goes like this. Alifanya kitu, alafu kwenye Hollywood movie wakatumia mziki wake, ile soundtrack. Wakamwambia tunakulipa dola milioni 3. No, nitakumbuka that story. Very famous. Nimesahau the person.
Dola milioni, akasema sitaki dola milioni 3, akataka dola milioni 300. Akamwambia hatuwezi kulipa that amount. Akasema basi na kushtakini. Tusishtaki, usituletee lawsuit, tukae tu discuss. Akamwambia kama hawezi kulipa dola milioni 300, mimi naacha kesi. Mama yake akamwambia njoo mwanangu, kaa. If they give you 300,000, $300 million, what you going to do? What you going to do, son? You going to smoke weed and sniff all the drugs out there? No, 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 son. Do like this. Every production they do, wakupe 10% profit ya ile kitu. Saini mkataba for 100 years. Dogo mpaka leo ni millionaire. I'll remember the story, nitawaambia. True story. Akawaambia kila mwezi wakupe 10% yao. Ile 10% unajua ni shilingi ngapi? Ni kama dola 200,000. 10% profit dola 200,000. Lakini anaipata for 100 years. You see that brain? So this is yule mama ni tajiri. Tajiri huwa hataki kula mkate mzima. Tajiri anakula slice, slice, slice. Maskini ndo anataka leo leo anunue gari kali, awe na mwanamke mzuri, aende dunia nzima azunguke. Tafia hapo. Mimi niliambiwa hivi, kwa wazungu wanasemaga never bite off more than you can chew, right? Ukikata tonge kubwa litakunyonga badala ya kukushibisha. So kwenye kutengeneza legacy, mfanyabiashara think of something ambacho kitakupa shilingi 200 daily for 100 years. Naweza nikakupa mfano kabisa. Wachaga oye! Ah, tupo eh. Wachaga oye! Mbona online Wachaga hamna? Wachaga online hamna?
Oe.
Wasukuma oye! Sasa Wachaga, Wasukuma, Wamasai, Wajaluo, kuna makabila ya kwanza Tanzania unayakumbuka eh? Na Afrika Mashariki. Ni makabila ambayo they know this principle. Mchaga anaweza kawa na kaduka kake pale na kuambia ndugu yangu anakaa na kiduka chake pale. Anakota 2,000 ya kula kila siku. Wewe unasema tu kendo umechafuka hapo, anakuangalia anasema tu hivi, wewe zako si unakula nyingi zitaisha. Na zitaisha.
Mwalimu wa zamani.
Eh?
Wa zamani.
Hao wa zamani. Basi wa sasa hivi kuna wachache wamebaki wako hivyo. Wamebaki wachache. But hii principle ndo iliwafanya wakaweza kusustain maisha yao. Kwa sababu gani? Principle ya kidogo kidogo. Nikikwambia sasa hivi chukua biashara ya Bakhresa isimamie, utafunga. Imagine anauza nazi shilingi 100. Do you know how much it cost kutengeneza nazi ya 500? Packaging ile ni shilingi 200. Alizungumza siku moja akasema siwauzie watu maji, nawauzia ile package. Unakumbuka the interview? Eh? Kwa sababu ile package inatengenezwa shilingi 200, package moja 200. Na nazi inauzwa shilingi 500. Sisi tunafanya biashara tupige hesabu. So usafirishaji shilingi ngapi? Shilingi 100. Jumlisha na 200, 300, baki 200. Haya, kodi, mishahara na kadhalika, eka toa 100 tena, baki shilingi 100. Na ile 100 sasa mengineyo. Will it survive? So you need to ask those questions. Number 3, what if ukiumwa? Zile daily operations zinaweza kuna mtu anaweza kahandle. Did you create someone like you? Kwenye leadership tuna 5 steps za kumtengeneza another leader. Step 1, unafanya wakikuona. So unafanya waki. Step 2, unafanya naye. Step 3, anafanya ukimwangalia. Step 4, anafanya akiwa peke yake. Step 5, anafanya wengine wakimuona. That's how you create generational. Kwa hiyo unakuta huyu mtoto kama baba yake, baba yake kama huyu. So hizo vitu zote ni mfanyabiashara. Unajua kila mwalimu wa biashara au kila mtu anayekushauri biashara hakwambii biashara is everything. Yaani mfanyabiashara lazima ujue masuala ya kiroho, masuala ya kipesa, masuala ya you need to know everything. Kwa sababu kuna compliances, ni sheria. You need to know a bit of it. Sheria gani zinakubana matatizo yakatokea. Lazima ujue kuhusu masuala ya HR process. So you're going to hire somehow. Do you know any HR law by chance? Lazima ujue masuala ya management, leadership and such. So lazima, yani mfanya biashara, yani wewe never stop learning. Kwa sababu there are so many things zitakukuta. Na kama unataka kutengeneza biashara ambayo itakuwa kubwa, my dear, learn every day. Ndio maana nasema you don't need a coach, you need a mentor. A coach will just give you ile unaita nini?
Dopamine, serotonin itaamka tu bila yes, you see alichokisema. Then after that unaanza kubaki peke yako like, kwa hiyo niende TRA au nianze manispaa? But a mentor will tell you, don't go to TRA. Freddy, I have someone you should see. You see, a mentor is guiding you. Mimi before I didn't know the difference between a mentor and a coach. Coach atakupa dopamine. Be like, see, yani sisi mimi ilikuwa nanifaa, umeona eh? Yani we've got so many value. Then after that, your dopamine goes down like. Nakumbuka your training umeniambia ulifanyaga storytelling kwenye marketing. What happened? That was a coach. A coach knows what to say at the right time. So be like, but a mentor knows where to take you. Kwa hiyo that's the difference. Halafu la kwanza, la pili, ukiwa kama mfanyabiashara, hakuna mtu wala knowledge ambayo haikomenti purposely kwa ajili yako wewe. You never meet anyone by chance or a mistake. No, no my dear. Haujakutana na mimi kwa mistake. No, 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 no. There is something you're going to get or I'm going to get from you. Mungu anakuletea watu for two reasons. Kuna kitu umpe au kuna kitu akupe. That's it. Na kama hiyo transaction haijakamilika, wale watu hawezi kukuacha. Unaona mtu anaachika, anarudiana, wanaachika. Wewe what you guys doing? Wanaachika mpaka wapate kile kitu nasikia mimi simtaki tena. Yaani kuliko yule bora kifo. Yaani sasa the transaction is done. But before that, mfanyabiashara lazima ucount every scenario, every individual kama something to add to your business. So you meet some situations kwenye maisha yako ili ujifunze kama mfanyabiashara. Kuna saa ingine anaweza katoka TRA akakupelekesha ukapaniki, alafu baadaye kesi ikawa kubwa, alafu ukapata akili kwamba why did I panic? Ah, mimi ndo nimefanya imekuwa mbaya. So now next time ikitokea tatizo, you like, namaste, namaste, namaste. Okay, so guys, did I do what? You want to think? Okay, so unataka kufanya 1 2 3 4. If I don't, 8 1 2 3. Okay, let me think about it. So unajifunza, najifunza kurelax. Ndio maana ukisema biashara ni uadui, my dear. Kuna this simple line ambayo iko between watu wa chini na watu wa juu. This line.
Mimi sisahau, niacheni. Mimi sasa kushurutishwa
Ellen jamani, Ellen, asante, thank you. So this thin line inaitwaga oven and no one knows this. Ukiwa chini, wakati unajitengeneza kupanda juu, utakutana na hii line hapa, my dear. Si unaona hujawahi kuonekanaga umelewa mahali? Kalevi kale ni mlevi yule dada, usimuone vile mstaarabu wapi, mstaarabu wapi. Sasa hii line, people are testing your limits. We will say anything kwa kutunga, so what? We don't care. Kwanza wewe ni tapeli na kikoba cheni kile cha wanafiki. So this is testing you, na lazima kila mtu apite hii line.